Niwakaribishe tena kwenye chaneli hii ya Simulizi Plus. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijawashukuru wale wote ambao mmekuwa mkiendelea kufuatilia simulizi zetu kupitia chaneli hii. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao mmesubscribe channel hii. Kiukweli sina cha kuwalipa zaidi. Mungu awabariki sana na niwashukuru sana kwa kunishika mkono kwa kuendelea kufuatilia simulizi zangu kupitia chaneli yangu ya Simulizi Plus. Msimuliaji wa simulizi hii naitwa D Cliff Golden Voice. Ninapatikana kwa nambari ya simu ya 0712 9679 13. Huu ni mkasa wa kweli kabisa, na niseme ni simulizi ya kweli ambayo imemtokea ndugu yetu Bwana Stanley. Kuna kitu cha kujifunza kupitia simulizi hii. Karibu.
Mume wangu, kumbuka mimi ni mwanamke kama walivyo wanawake wengine. Kuna muda nahitaji tendo la ndoa.
Sauti ya kwikwi ilisikika nyumbani kwa jirani yangu. Nikatamani kuendelea kuisikiliza, lakini kadri alivyoendelea kulia mwanamke huyo, nilisikia uchungu sana. Sina uwezo wa kusogea mlangoni kwao, nikagonga ili nitoe mchango wangu angalau wa mawazo. Wakati nikiendelea kutafakari, ghafla jirani yangu wa kiume akasikika akisema, nikusaidiaje kwa mfano? Ha? Hapo ndipo mwanamke huyo alipandwa na hasira na kuanza kugaagaa sakafuni, huku akipiga miguu na kutoa kilio kikali, huku akisema maneno mengi. Neno ambalo lilinipa simanzi ndani ya moyo wangu ni pale aliposema,
Nimesubiri sana mume wangu, miaka 7 leo hii hujawahi kunipatia haki yangu ya ndoa, wala usumbuki hata kunipa thamani, japo nihisi unaumwa. Siku moja Mungu atakuponya unihudumie. Unasumbuka tu na wanawake wengine, ukiniacha mpweke kama vile sina thamani tena duniani. Niende wapi? Niende wapi nikapate haki yangu ya ndoa?
Nusu nilie kwa maneno hayo ya uchungu mwingi umemjaa dada huyo, na kama amevumilia miaka 7, kwa nini leo ndio ashindwe kuvumilia? Swali hili ndio lilinitesa sana kiasi kwamba nikachukua simu yangu nikampigia jirani yangu wa kiume. Alipokea simu, nikamwomba azungumze na mkewe kwa upole na kwa sauti, kwa sababu sauti inasambaa na sio majirani wote wanaweza kustahimili hayo wanayoyazungumza kwa usiku ule. Badala yake inaweza ikawa story mtaani. Jirani yangu akaniomba niende nyumbani kwake ili tuzungumze kama familia. Kiukweli nilifurahi sana, maana niliona amenipa heshima kubwa katika mambo mazito kama hayo ya ndoa. Mara nyingi anaweza akaitwa mshenga, lakini nimeitwa mimi, basi amenipa heshima kubwa sana. Nikatoka nyumbani kwangu na kuelekea kwa jirani yangu Bwana Stanley. Jamani, habari za hapa? Karibu sana jirani yangu, karibu sana. Mama yule ndio kwanza analia kwa uchungu. Nikamsogelea na kumwomba anyamaze ili angalau tuzungumze. Bahati nzuri niliishi na familia hii kama ndugu. Hata mama huyu aliponiona na aliposikia namwomba anyamaze, alinisikiliza na akanyamaza. Stanley, nimemsikia shemeji akilia sana. Naomba maelezo yako kwa ufupi sana ili tujue tunafanyaje. Stanley alijibu, kwanza kabisa kaka, asante kwa kufika nyumbani. Binafsi nilishachanganyikiwa, maana nikawa natamani niite hata ndugu zangu, lakini kama ujuavyo binadamu, basi nikaisha kuumia nayo tu mwenyewe na kushindwa kumwambia mtu yoyote. Jirani yangu, wewe ni mtu mzima, najua umesikia kila kitu, kwani mke wangu amelia kwa uchungu sana kiasi sauti yake imesikika mbali mno. Kiukweli kuna tatizo katika ndoa yangu yapata miaka 7 sasa. Yaani kila niliporudi nyumbani nilikosa kabisa hamu ya kushiriki tendo la ndoa na mke wangu. Mwanzo ilinitesa sana. Tulipopanga kusafiri na mke wangu alijikuta anaingia katika siku zake na kusababisha kutoshiriki tendo la ndoa. Tukiwa safarini siku moja mke wangu akataka kujua kwa nini iwe hivyo. Nakumbuka ilikuwa asubuhi yapata kama saa 10 alfajiri. Mke wangu akaniamsha kutoka usingizini. Wakati huo Nashtuka nikamkuta mke wangu akihangaika kutaka tufanye tendo la ndoa, maana tayari alishanidandia. Lakini ghafla, huwezi amini, mwili wangu ukasinyaa na kusikia mke wangu akilalamika nimechelewa kuamka, kwani nilikuwa nimestimulate. Kusema ukweli, binadamu mwenye moyo wa nyama, nilimuonea sana huruma mke wangu. Nikamwambia tutafute mganga ili tujue tatizo ni nini. Lakini kama unavyojua mke wangu ni mtu wa imani sana, akasema tuzidi kumwomba Mungu tu. Kuna wakati alipotezea mawazo hayo na siku zikasonga. Alipohitaji alilalamika sana, lakini aliniambia neno moja tu, hata nisaliti mpaka kufa kwake. Siku moja alimshirikisha binamu yake na wakapanga namna ya kutaka kubaini kama tatizo lipo kiafya ama kuna uchawi. Ndipo binamu yake alijilengesha kwangu, na shetani kama unavyomjua, shetani mbaya sana. Huwezi amini kaka, nikajikuta namtamani na niliweza kumhudumia binamu yake, binamu mke wangu. Huwezi amini, yule dada nilifanyia mapenzi na alifurahia tendo la ndoa kutoka kwangu. Baada ya binamu kurudisha majibu kwa mke wangu, ndipo mke wangu akataka kujaribu, lakini sikuweza kabisa. Baada ya hapo nikaanza tabia mbaya ya kutoka nje ya ndoa yangu. Na huwezi amini, nje ya ndoa niliweza kufanya mapenzi kabisa, ila nilipojaribu kurudi kwa mke wangu sikuweza. Na baada ya hapo jirani yangu, mke wangu ikabidi arudi kanisani. Kama mjuavyo ni mtu wa ibada, na hilo ndilo limelinda ndoa yangu. Jirani, mpaka kufikia hatua mke wangu kupatwa na hali hii, ukweli najisikia vibaya sana. Kwake tu ndo siwezi kumtimizia haki ya ndoa, ila kwingine naweza. Mke wangu amenishika na message kibao za wanawake, lakini kila alipokumbuka tatizo letu alivumilia na kunifichia aibu hii. Sio kama mimi ni mwanamume suruali, lasha. Braza, ni tatizo ambalo sijui chanzo chake ni nini. Nafikiri kwa maelezo hayo nimemaliza, na kama kuna ambalo sijasema mke wangu atanisaidia kusema, ila kwanza kabisa naomba niseme mbele yako, nampenda sana mke wangu. Yaani pamoja na yote haya, lakini sijawahi kumlinganisha na mwanamke mwingine. Nilishusha pumzi kwa sababu historia hii imegusa utu wa mtu, na kwa hakika katika lile swali ambalo Mungu aliuliza kuwa je, ni nani awezaye kumpata mke mwema, mimi naomba nijibu kuwa Stanley, umepata mke mwema. Maana kwa dunia tuliopo mwanamke sio mtu wa kumbembeleza tena mapenzi. Maana ukimwona wa nini, wenzio wanasema watampata vipi. Wanawake wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo kumpata katika kundi la wanawake hao inakuwa ni mtihani sana. Inakubidi umshirikishe sana Mungu. Vinginevyo leo shemeji yangu asingilia kilio ambacho hata mimi kimenigusa. Stanley, sihitaji kutafuta majibu katika kesi hii, ila napenda niwashirikishe jambo moja tu, nalo ni kuna tatizo katika ndoa yenu. Mnatakiwa mpate mtu wa Mungu aliye na Mungu ndani yake ili aweze kuikomboa ndoa yenu. Naona wazi kabisa mko katika hatari, ni vile tu mkeo ana pendo la dhati kutoka kwako. Naomba nimpigie mchungaji aje kuwasaidia, vinginevyo sina msaada katika hili, maana linahitaji nguvu ya Mungu mno kulitatua. Muda wote huo mke wa Stanley amejikunyata tu dawa watu maskini. Alikuwa anatusikiliza. Kumkuta mwanamke analilia mapenzi, ujue huyo ni mwenye hekima. Muheshimu sana mwanamke huyo, kwani hakuna mwanamke umaliza siku bila kuitwa na wanaume barabarani, haijalishi ni mzuri au ni mbaya, kwani kila mwanamke ana mtu wake. Ndivyo ilivyo kwa mwanaume. Nilipiga simu kwa mchungaji, na kwa kuwa ni mtumishi wa kweli, yani ameitwa na Bwana kuwasaidia wanadamu, mchungaji huyo alikuja mahali pale na kwanza kabisa aliwaongoza kwenye sala ya toba. Maombi yalikuwa ya nguvu ya ajabu. Bwana Stanley alianza kupandwa na mapepo, yaliongea mambo mengi sana.
na hata kufikia mchungaji kujua sababu ya tatizo la Stanley. Stanley alikuwa nalo jini mahaba ambalo lilimfunga kushiriki tendo la ndoa na mkewe, ila mwanamke mwingine ilikuwa haina shida. Stanley alilia sana kiasi mkewe akawa kazi yake kumnyamazisha mume wake. Ilikuwa simanzi kubwa sana. Mchungaji aliendelea kukanyaga nguvu za shetani na mawakala wake hata yule jini alipokimbia. Stanley aliingiwa hamu ya ajabu juu ya mkewe baada ya kutoka yale mapepo. Tayari uwezo wa Mungu ukajidhihirisha. Ndugu zangu, ulinzi wa ndoa ni wa Mungu tu, maana kwenye furaha ndipo ambapo shetani hujiinua ili kuharibu upendo. Upendo wa Stanley kwa mkewe ndio ulisababisha mwanamke akaendelea kusubiri. Kama sio upendo pamoja na maombi ya dada huyu, ndoa hii isingekuwepo kitambo. Kwa akili ya kawaida tu, mwanamke yupi ajue uwezi kumpa haki yake ya ndoa halafu akugande? La, kama ana kidumu nje na abaki kulinda heshima yake, vinginevyo utaisoma namba. Naam, huo ndio mkasa ambao ndugu yetu Stanley ametusimulia siku ya leo. Kuna muda inabidi kwenye jambo lolote ambalo unataka kulifanya, inabidi umshirikishe Mungu, kwa sababu ndoa ya Stanley ilikuwa mikononi mwa Mungu, ndio maana imeendelea kuwa salama. Vinginevyo mwanamke wa Stanley angekuwa sio mtu mwenye imani ya dini, basi yawezekana kusingekuwepo na ndoa hiyo. Kwa hiyo kwenye jambo lolote ambalo unalifanya inabidi umshirikishe Mungu. Nikushukuru sana wewe ambaye tulikuwa wote mwanzo kwenye simulizi hii. Hii ni Simulizi Plus. Nikushukuru sana pia, nikuombe tu usubscribe ili uweze kupata simulizi zetu pindi zinapowekwa. Langu jina nisome kama D Cliff Golden Voice. Bye bye.